Watanzania kote nchini wametakiwa kuwa na utaratibu wa kwenda kupima ugonjwa wa saratani hasa ya shingo ya kizazi kwa wanawake pamoja na saratani ya matiti. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akikabidhi vifaa vya uchunguzi na tiba vya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake kwa bohari ya dawa ya MSD. Mheshimiwa Ummy amesema kuwa ameamua kuongeza mapambano katika ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi kwani umekuwa ukiongezeka kwa asilimia zaidi ya 30 ukilinganisha na saratani zingine.
Tukichukua takwimu za taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa kipindi cha 2006 hadi 2015 zinaonyesha kwamba aina za saratani zinazoongoza hapa nchini, kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi 34%. Katika kila wagonjwa 100 wanaokwenda Ocean Road, wagonjwa 34 ni wa saratani ya mlango wa kizazi. Ya pili ni saratani ya ngozi 13%, saratani ya matiti 12%, saratani ya mfumo wa njia ya chakula 10%, saratani ya kichwa na shingo 7%, saratani ya matezi 6%, saratani ya damu 4%, saratani ya kibofu cha mkojo 3%, saratani ya ngozi 3%, saratani ya macho 2%, na ile saratani ambayo wengi mnaogopa kupimwa, saratani ya tezi dume ni 2%. Kwa hiyo ukiangalia hali halisi ni kwamba saratani ya mlango wa kizazi 34% na saratani ya matiti 12% unapata 46. Kwa hiyo nusu ya wagonjwa wa saratani Tanzania wanatokana na saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti.
Amesema wagonjwa wengi wa saratani hufika kwenye matibabu wakiwa wamechelewa, hivyo kusababisha serikali kutumia gharama kubwa katika matibabu ya ugonjwa huo.
Licha ya kwamba saratani ikigunduliwa mapema inatibika, 80% ya wagonjwa wote wanaofika katika hospitali zetu wanafika ugonjwa ukiwa katika hatua za mwisho, na hivyo kufanya matokeo ya matibabu kutokuwa mazuri. Kwa hiyo katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 80 wanafika ugonjwa ukiwa umefika katika hatua ya mwisho. Na maana yake tunatumia fedha nyingi, tunatumia muda mwingi, badala hizo fedha tungeweza kuzielekeza kwenye mambo mengine. Lakini tu sio swala la kutumia fedha nyingi, hata familia, mgonjwa, jamii. Nyie wenyewe nadhani kama kuna mtu ana mgonjwa wa saratani, mnaona jinsi fedha zinazotumika, jinsi muda unavyotumika.
Pia ameongeza kuwa zaidi ya bilioni 1 imetumika katika kununua vifaa tiba hivyo, huku akisisitiza ndani ya wiki moja viwe vimefika katika mikoa yote 10 iliyochaguliwa kupewa vifaa hivyo, huku vituo vya kutoa huduma ya saratani vikiongezeka kutoka 343 mpaka 443.
Tuliandaa mkakati na tunashukuru kwamba tumeweza kupata bilioni 1 na tumenunua, mchakato ulikuwa mkubwa, lakini tumenunua mashine 100 za tiba mgando, kwa lugha ya kitaalamu zinaitwa cryotherapy, na mashine 9 za upasuaji mdogo LEEP, ambazo zitatumika sasa kwa ajili ya matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Lakini pia tumenunua mitungi 179 ya gesi itakayowezesha mashine hizi kufanya kazi. Vile vile tumeshatoa mafunzo ya kuwajengea uwezo watoa huduma katika hivi vituo 100 ambavyo tunavianzisha. Amini vituo vipo katika vituo ambapo huduma hizi zinaanzishwa ili viweze kutoa huduma hizi bila vikwazo. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi, vifaa hivi vimewasili nchini na kuanzia kesho MSD wako hapa, vinaanza kusambazwa katika halmashauri mbalimbali nchini, na ndani ya wiki moja viwe vimefika. Na tumechagua, tulifanya tathmini tukaona kwamba katika mikoa 10 halmashauri takriban 31 vina vituo vichache sana vya kutolea huduma hizi ukilinganisha na mikoa mingine. Kwa hiyo vifaa hivi vitasambazwa katika mikoa ya Mara, Singida, Geita, Dodoma, Tanga, Arusha, Manyara, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Baada ya kufanya tathmini huku ndio tumeona kwamba Unaweza ukakuta halmashauri yote zaidi ya hospitali ya wilaya hakuna zahanati au kituo cha afya chochote ambacho mama au of course, kwa sababu saratani ya matiti pia ni wanawake na wanaume, msije mkadhani ni wanawake peke yake, ambapo mtu anaweza akaenda na kupata huduma.
Waziri Ummy amesisitiza kuwa huduma za kuchunguza saratani ya mlango wa kizazi pamoja na saratani ya matiti kuwa ni bure, huku akiwataka waganga wa mkoa wote wakitakiwa kutenga siku moja katika mwezi kupima ugonjwa wa saratani ya matiti na shingo ya kizazi kwa wanawake.
Huduma za kuchunguza saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti zinatakiwa kutolewa bure bila malipo, pamoja na huduma za matibabu ya awali ya saratani. Kwa hiyo pia nitumie hadhara hii kuwataka waganga wakuu wa mikoa kuhakikisha wanawake wanapata huduma hizi bila vikwazo. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaelekeza, kwa sababu unajua wanawake wengi hawajui huduma hizi labda zinapatikana, lakini kuna mambo ya kudhani karogwa nini. Kwa hiyo kila mwezi tunavitaka vituo vyote vya tiba vya serikali kutenga siku moja ya kila mwezi kwa ajili ya wanawake na wanaume kupima saratani, lakini pale ambapo pia wanaona kuna mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi, basi wahakikishe watu hao wanapata huduma mara moja.
Naye naibu waziri wa afya Mheshimiwa Faustin Ndugulile amesema serikali ya awamu ya tano imeamua kupunguza gharama za kuwapeleka wagonjwa wa saratani nje ya nchi kwa kutoa tiba hiyo hapa hapa nchini.
Na moja ya sababu kubwa ambazo zinapelekea wagonjwa kwenda nje ya nchi, ya kwanza ni saratani, ya pili ni changamoto zinazohusiana na magonjwa ya kutupa. Na mkakati wetu mkubwa sana na maagizo ambayo na sisi tumepewa ni kuhakikisha kwamba sasa tunaboresha huduma hizi hususan upande wa saratani ili ziweze kupatikana hapa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri ameagusia baadhi ya maeneo na mikakati ambayo tunayo. Mimi nijikite katika maswali yenu katika maeneo makubwa mawili. Ni kweli tunakubaliana kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na huo ndio mkakati ambao na sisi kama wizara tunao, na lengo ni kwamba tuhakikishe kwamba hizi saratani tunazigundua mapema, ziweze kupata matibabu mapema kuliko wakati mgonjwa ameshafikia hatua ya mwisho kabisa, ambapo kwanza gharama zinakuwa ni kubwa, lakini pili matokeo ya matibabu yanakuwa sio mazuri. Mara nyingi wagonjwa wale wanaishia kufariki. Kwa hiyo upatikanaji wa vifaa kama hivi utatoa mchango mkubwa sana kwamba sasa hizi huduma tunazisogeza karibu zaidi na wananchi, ili sasa wale wananchi ambao walikuwa wanategemea kuja aidha Muhimbili, kwenda Bugando, Mbeya na hapa KCMC, sasa wanaweza kuzipata katika ngazi ya mikoa, wilaya na baadhi ya vituo hapa. Na mimi rai yangu tuendelee kuhamasisha wananchi, na nyinyi kama wadau wa habari mna mchango mkubwa sana, mkubwa sana wa kutoa elimu ya kuhamasisha kina mama na watu wengine wote kujitokeza kwenda kupima afya zao. Iwe ni sehemu kama unavyoenda kupima malaria na magonjwa mengine, na tuhamasishe wao wajitokeze kwenda kupata huduma hii. Mheshimiwa Rais, Waziri hapa amesema kwamba huduma hii ni bure. Kwa hiyo na sisi tuhamasike, na sisi tuhamasishe jamii kwenda kupata huduma hii. Tunapokuwa tunatoa elimu, na sisi ndani ya wizara tunaendelea kuimarisha kitengo chetu cha elimu kwa afya ya umma, ili sasa tuwe na vipindi vya television na redio na majarida mbalimbali ambayo nayo yatakuwa yanatoa elimu kuhusiana na masuala haya